Naitwa Peter Okororo, katibu TISIA kanda Nyanda za Juu Kusini. TISIA ni chama cha sekta ya ulinzi Tanzania na kina wanachama wake ni wamiliki wa makampuni ya ulinzi binafsi nchini. Hili ni changamoto kweli, tena changamoto kubwa kweli kweli, kwa sababu ulinzi kama ulinzi, vyombo vya ulinzi na usalama ambao ndio vinara wetu wanatumia silaha, na maeneo wanayoyalinda ndio yale yale ambayo na sisi tunalinda. Uhitaji wa silaha uko pale pale, na sisi watu wetu ambao wanatumia silaha ni wataalamu, wamepata mafunzo ya kijeshi kutoka majeshi ya ulinzi na usalama nchini. Kwa hiyo tuna wajibu na haki ya kutumia silaha za moto na tumeruhusiwa. Swala la uhalifu ni spirit ya mtu. Hata kwenye majeshi ya ulinzi na usalama wapo wahalifu, lakini si tu makampuni ya ulinzi, kwa sababu hata sisi viongozi wa makampuni haya na watendaji wakuu ni wastaafu kutoka majeshi ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo tunalifahamu. Tutaendelea kutoa elimu, lakini pia mashirikiano na mafunzo mbalimbali yanayotolewa na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama ili kujenga weledi zaidi kwa wafanyakazi wetu. Tatizo la mikataba hii, sisi mkataba wetu wa baina ya makampuni au na wateja, baadhi ya wateja hawaheshimu kuliko sisi ambavyo tunaheshimu mkataba wetu na mfanyakazi. Utakuta kwamba tumeingia mkataba na kampuni A kama mteja, lakini anakosa uwezo wa kunilipa, na sio kwa mwezi mmoja, kwa miezi mingi na kwa idadi kubwa ya walinzi, kiasi kwamba mimi capital yangu au mtaji wangu unaweza ukafeli, sababu na mambo mengi ya kufanya, kodi, sare na kadhalika. Sasa ninashindwa kumlipa mlinzi nikitegemea nitalipwa na mteja nimlipe. Hapo ndio inapoanzia mgogoro. Wateja wetu wanapokosa kutulipa sisi tunaoingia matatizoni ni sisi. Na mara nyingi kama nilivyosoma risala, wateja wetu wakubwa sisi ni taasisi za umma, halmashauri, taasisi zingine za umma. Baadhi ya taasisi unaweza kukuta unapoingia mkataba anakuambia uwe na mtaji wa kulipa miezi mitatu. Okay, fine, utafanya. Lakini miezi mitatu inapita yeye haja kulipa sita zaidi. Lazima ufeli. Na matokeo yake wanakwenda wafanyakazi wetu wanaenda kutulalamikia kwenye vyombo hivyo vya umma vya kisheria, licha ya kwamba hata wenyewe kama leba, CMA, sehemu zingine watu wanalinda, lakini wenyewe wanadaiwa na sisi wafanyakazi wetu wanaenda kulalamika pale pale.
Fanya kazi.
Kwa kweli muda umefika, japokuwa ulicheleweshwa kidogo wa mkutano mkuu, lakini tunashukuru tumefikia leo, siku ambayo ni ya matumaini kwetu kwa uchaguzi mkuu utakaofanyika, tupate viongozi mpya tuweze tena kushughulika kwa miaka 5 ijayo. Changamoto tulizopata sisi kama kampuni ya ulinzi hasa ni kuzidai halmashauri na taasisi za serikali. Hiyo ni changamoto kweli. Tunapata misukosuko mingi ya kuchelewesha mishahara, kutolipa michango ya jamii, kutokulipa hata madeni. Lakini kwa sababu hiyo tulizosema pale kwenye risala yetu kuwa hatulipwi kwa wakati, japo nafasi hizo walizitangaza wakisema kabisa wana bajeti ya nafasi hizo, lakini kwenye halmashauri imekuwa ni changamoto kutokulipa. Tunadai sana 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 sana, hata mabenki wanataka kuuza hata nyumba zetu tulizoweka kwa ajili ya kufundisha kazi hii. Kwa hiyo
Sasa mnadhani kwamba pengine changamoto hii itaishaje sasa kwa jinsi mnavyoona?
changamoto hii itaisha kwenye vikao tu, kwa sababu solution ya kuishtaki serikali ni tatizo. Ni tatizo. Unashtaki serikali lakini huwezi kushika mali ya serikali. Kwa hiyo tunajaribu kupitiza malalamiko yetu kwenye vyombo vya ulinzi na usalama, hao wakuu tunaowaalika waje watusikilize. Tuna hakika zitafika mbali salamu zetu, ili tuweze kulipwa wakati na sisi tuweze kulipa wafanyakazi wetu kwa wakati.
Sheria inasemaje endapo mtu asipokulipa ndani ya wakati mlio kwa mujibu wa mkataba mnafanyaje?
Kwa kuwa sheria inaturuhusu tuwashtaki, lakini tutamshtaki baba yako, huoni ni tatizo tena? Kesi ya nyani unapeleka kwa ngedere, naona.
Tunajaribu kufuata utaratibu wa kutumia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, hawa viongozi tunaoalika kwenye hizi sherehe zetu au mikutano yetu, kupeleka kilio chetu kifike mbali, kwa sababu tunaona mawakala wengine wameanza kulipwa kwenye awamu ya sita. Kwa hiyo tunategemea awamu ya sita tutapata madeni yetu na sisi, kwa sababu deni la serikali kupotea sio rahisi, ni kucheleweshwa tu, lakini tunaomba watu waishie, kwa sababu mifuko ya jamii inatudai sana. Wafanyakazi wengine tuliambiwa tuwastafishe ni wazee, wanadai kina mgongo. Naona kwa sababu taasisi ya ulinzi tuliambiwa tusiweke walinzi ambao ni wazee. Kampeni kwa mwaka jana kwa kweli wakasafisha, polisi wakasimamia, tumewatoa wengi sana. Lakini sasa tumeajiri vijana. Vijana ni changamoto kwa kweli. Wengine wanakuja na malengo ya kuiba, wengine wanakuja kwa malengo ya kufanya kazi, changamoto. Lakini kwa kuwa agizo ni kutoa ajira kwa vijana, sawa, tumetoa ajira ya vijana, lakini tukipata hela zetu kwa wakati, tukawalipa kwa wakati, vishawishi havitakuwepo, vijana watatulia na watafanya kazi.